Wawakilishi wa Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba, wameweka wazi kuwa kazi ya kwanza ya kutinga hatua ya nusu fainali inaishia Uwanja wa Mkapa kwa kupata ushindi dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri. Kibarua kizito kwa Simba iliyotinga hatua ya makundi kikanuni na kutinga hatua ya robo fainali ikiwa na pointi 9 ilipokuwa na ASEC Mimosas ambao wamepenya hatua ya robo fainali wakiwa ni vinara wa kundi hilo, itakuwa ni dhidi ya Al Ahly ya Misri. Mchezo ujao wa hatua ya robo fainali unatarajiwa kuchezwa Machi 29 Uwanja wa Mkapa, kwa wababe hao waliokutana kwenye African League kukutana kwa mara nyingine tena kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu zote zimeweka wazi kuwa hesabu kubwa ni kupata ushindi, hivyo ni jambo la kusubiri na kuona ni nani atakuwa nani katika dakika 90 za mwanzo kabla ya dakika 90 za pili ambazo itakuwa ni kule nchini Misri kuamua mshindi atakayetinga hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amesema kuwa wanatambua mchezo wao dhidi ya Al Ahly hautakuwa mwepesi, lakini watapambana kumaliza kazi nyumbani. Kupata ushindi dhidi ya Al Ahly ni jambo kubwa na inawezekana kwa kuwa tuna malengo ya kuona kwamba tunafika hatua ya nusu fainali. Ili tufike hatua hiyo ni lazima kushinda mchezo wetu wa nyumbani, inapaswa kuishia hapa. Tukimaliza kazi Uwanja wa Mkapa kwa ushindi mkubwa, itakuwa njia kwetu kusonga mbele hatua ya nusu fainali, na hili linawezekana. Kikubwa mashabiki tujitokeze kwa wingi Uwanja wa Mkapa, muda ni sasa. Nilikuwa naongea na mashabiki wengi kwa pamoja na wale wanachuo wa chuo cha sheria kwa kuambia kwamba sio kwamba wao wametoka Njombe hawajafanya outing, wao mambo yao ni safari za kuzunguka hapa hapa Dar es Salaam kwenda Ubungo, vyuo mbalimbali, lakini sasa ni kufanya mtoko rasmi kwenda Uwanja wa Mkapa. Nikawauliza, au mmemind watu wa Njombe? Lakini muhimu ni kujitokeza kwa wingi mashabiki wa Simba kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.